Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata mwaliko wa kucheza mechi mbili za kirafiki na chama cha soka cha Zanzibari ZFF, ambapo kwa upande mwingine wameweza kuiomba klabu hiyo ya soka ya Simba kutua visiwani Zanzibari kwa ajili ya kwenda kucheza michezo miwili ya kirafiki, na michezo hii itachezwa tarehe 25 ya mwezi wa 9 na tarehe 27 ya mwezi wa 9, ikiwa tayari kikosi cha Simba kimeshapanga siku ya kwenda katika visiwa vya Zanzibari ni siku ya Ijumaa, ambapo kwa upande mwingine Simba watakwenda kucheza michezo miwili ya kirafiki. Kwa mujibu wa meneja wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ndugu Ahmed Ali ameweza kuthibitisha taarifa hii, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo kwa sasa ipo katika mapumziko kwa sababu ligi zimesimama kupisha kalenda ya FIFA. Yaani kwa sasa kuna mechi za kimataifa za kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda akisaidiana na Suleiman Matola wamechukua nafasi hii na michezo hii miwili ambayo Simba atakwenda kucheza sehemu ya kuangalia wachezaji mmoja mmoja. Ikumbukwe kocha Juma Mgunda alijiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi na siku aliyojiunga nayo alisafiri moja kwa moja kuelekea katika nchi ya Malawi kwa ajili ya kwenda kucheza na Nyasa Big Bullet. Kwa hiyo hakupata nafasi ya kuweza kumchambua mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ni muda wake sasa kwenda kuwapa nafasi wale wachezaji ambao hakuwapa nafasi katika mechi za nyuma. Tumshuhudie Dejan akipata nafasi na dakika nyingi uwanjani. Tutashuhudia wachezaji wengi wakina Jimson Mwanuke wakipata nafasi. Kwa mujibu wa Ahmed Ali ameweza kuthibitisha michezo ya Simba. Mchezo wa kwanza watacheza tarehe 25 ya mwezi wa 9 saa 1 usiku katika uwanja wa Amani dhidi ya Kipanga FC, na mchezo wa pili wa Simba watacheza tarehe 27 ya mwezi wa 9 dhidi ya Malindi FC. Hiyo ndio michezo miwili ambayo Simba wameweza kualikwa na chama cha soka cha Zanzibari ZFF katika visiwa vya Zanzibari kabla ya kurejea nchini Tanzania. Na ikumbukwe kupitia Ahmed Ali ameweza kuthibitisha wachezaji wa Simba ambao watakosekana kutokana na majeraha ni Shomari Salum Kapombe na Victor Akpani ambaye yeye aliumia goti. Lakini kwa upande wa Kapombe yeye anasumbuliwa na nyama za paja na yeye hatokaa nje kwa muda mrefu, lakini ameweza atasafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe kwa upande wa wachezaji ambao wameitwa katika national team, yani timu ya taifa ya Tanzania ambao wako Libya, ni wachezaji wanne wa Simba ambao tukienda kumuongelea Aishi Manula, Mzamiru Yassin, Beno Kakolanya na Habibu Kiombo, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane ameitwa katika timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo wao ndio wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika michezo hii ya kirafiki miwili ambapo Simba watakwenda kumenyana na Kipanga na Malindi, na michezo hii itachezwa mwezi huu wa 9 ikiwa ligi imesimama kupisha ratiba ya kalenda ya FIFA. E bwana, hiyo ndio michezo miwili ambayo Simba amepata mwaliko na chama cha soka Zanzibari ZFF. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kama ni mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Kisha like video yetu. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Bye bye.